Naam, suala nyingine linasema kuna watu wanawaleta watoto wadogo chini ya miaka 7 msikitini, na baadhi ya watoto ni watundu, wanapita mbele ya watu, hata wanalala na kubiringia mbele ya wanaosali. Nini hukumu ya mzee huyo? Na vipi sala ya maamum katika hali kama hiyo? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba watoto wadogo ikiwa wanafahamu, basi wazazi wanatakiwa wawagombe na wafundishe adabu wanapochukua kwenda kusali, ili wasije wakafanya hayo. Lakini ikiwa katika umri ni wadogo kiasi ya kwamba hawafundishiki, hata wakijaribu kuwafundisha adabu na kuwafundisha wasifanye ghasia na kucheza katika sala, yote hayo hawayafahamu wala hawayafuati kutokana na udogo wa umri wao, basi katika hali kama hii wenye ilmu wanasema aula ni kutowachukua msikitini, ili wasije kuwashughulisha watu wakawashughulisha na kuwababaisha katika sala zao kutokana na zogo lao katika msikiti na mchezo wao wanaofanya katika sala. Kwa hivyo wakiwa ni wadogo kiasi kwamba hawagombezeki wala hawafundishiki, basi mzazi anapaswa asiwachukue msikitini wasije wakakera watu na kuwashughulisha katika sala zao na kuwababaisha kwa mchezo wao. Ama ikitokezea mzazi kamchukua mtoto wa aina hiyo, basi wale wanaosali maamum nyuma ya imamu hapana neno katika sala zao, hata ikiwa yule mtoto anapita mbele yao, hilo haliathiri kitu, hususan kwamba sutra ya wanaosalishwa na imamu ni imamu wao. Kwa hivyo sutra ya imamu inatosha wale wanaosalishwa, hata kama atapita mtu mbele yao hawaharibii sala zao, isipokuwa tu hilo la kuwashughulisha, na wao wajitahidi yani kuweka mawazo yao katika sala, wasishughulishwe na mchezo wa watoto hao. Lakini kama tulivyosema, wazazi wanawajibika inapokuwa watoto ni wadogo sana kiasi kwamba hawagomezeki wala hawafundishiki, na wakiingia msikitini watafanya tu zogo na mchezo. Watoto waliokuwa katika umri huo, basi aula kutowachukua msikitini. Wallahu a'lam.